Now, coffee farmers in South Rift region are set for a major boost for the government announced a 2 billion allocation for the purchase of coffee pulping, other processing and other processing machines. Now, Cooperatives and MSME Development Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya says the funds will be disbursed through New Kenya Planters and Cooperatives Union, that's New KPCU, to enable farmers to market high-quality coffee.
Tuko na KCB, tuko na Kolore.
Nataka wakulima wenyewe waweze kunufaika na miche ambazo zimependekezwa na Wizara ya Kilimo pamoja na hii ya Cooperatives na Coffee Research, ili wakulima waweze kupanda miche au varieties ambayo inatoshana na sehemu zao.
Rais amesema ametenga shilingi bilioni 2 kwa KPCU hapa kutafuta machine ya pulping na mashine zingine za ku make sure we market quality coffee. So nyinyi kama cooperatives ziko hapa, you must have a list of all those machines you require. That's why organization ndio kitu ya muhimu. Mlete list yenu, saa ile tunafanya sourcing ya hii machine, bas muwe among the group that will be benefit from this 2 billion Kenya shillings.
Well, still in agriculture, stakeholders in the fish farming industry have stepped up efforts in tilapia fish seed multiplication.